In fact, episode ambayo imepita haikuwa na concept nyingi, even hata hii ya leo bado kuna concepts chache za kuweza kuanalyze, lakini kwa kutumia brain ambayo imekwenda class nitaweza kuanalyze kulingana na concept zilizopo. Cha kwanza ni kuambia ukweli, kuna uwezekano mkubwa ndoa kati ya Sandra pamoja na John au mahusiano kati ya Sandra pamoja na John yakawa ya shida na John anaenda kuhamia kwenye penzi la mtu mwingine. Najua huamini, na ili uamini inabidi nikwambie how hilo jambo linakwenda kutokea. So make sure una subscribe, una like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates kwa saa husika. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. So let's go. Tukianza na hii concept ya Sandra pamoja na John. Sandra amekataa kuondoka na John kwa kigezo cha kwamba anahitaji kuweka sawa mali za mzee wake. Ikitokea Naomi ameweza kuzilaghai, basi yeye awe tayari ameshaweza kuzikomboa. Na tumejua ama tumefahamu kwamba mali zimeandikwa au zimerithishwa kwa Sandra. Kwa hiyo mali zote ambazo Sandra hahitaji kuzipoteza kwa upande kwa baba yake ni mali zake. Sasa kwenye hili kuna mambo mengi na kuna uwezekano ukatokea madhara makubwa sana. Huyu John anaweza kuja kupandikizwa akiwa miongoni mwa watu ambao huenda wakafanikiwa kuzitapeli mali za mzee Tano zikaingia kwenye mikono ya Suzy. Itakuwaje? Ipo hivi. Suzy mpango wake, even hata kwenye episode iliyopita, anahitaji kuzitapeli hizi mali za mzee Tano na kumuona Amini akiwa amefilisika kabisa, right? Yes. So njia ambayo kwa sasa anahitaji ni kujua documents zipo wapi, na hizo documents zikipatikana ni nani ambaye anapaswa kusaini mali zile ziwe upande wa Suzy, kwa sababu Suzy anahitaji mzee Tano aweze kufilisika. Na hata kama documents zikipatikana, inakuja kuonekana kwamba mali zipo upande wa Sandra zote. So mtu wa mwisho ambaye anapaswa kusaini ili zile mali ziweze kuhama ama kugushi ile sahihi ni Sandra kwa namna yoyote ule, naamini kwa namna yoyote ile. Na kama sio Sandra, basi kuwepo kuna upenyo fulani ambao utapelekea hizo mali ziweze kuhama. Na huyu huyu Suzy mpango alionao ni kumtumia Naomi aweze kujua ABC kuhusu documents za mzee Tano na mali hizo nazo zipo wapi. Sio kama umepata kitu hapo. Kwa hiyo kama Naomi akatumia akili ya ongezeko, akili mjongeo, akili mnemba, akathinki kwamba mbona kama Suzy anahitaji kufanya kitu kwenye hizi mali za mzee Tano, right? So anaweza akamwambia mzee Tano kwamba ni kama kuna documents zinapelelezwa kutoka kwa Suzy, ni kama kuna kitu anakiwinda kutoka kwenye hizi documents, either azitapeli. So mzee Tano naye sio mzembe, lazima atakuwa amekwenda kuzihifadhi mahali ambapo hakuna hata mmoja anayefahamu, na kama zipo humo ndani, manake akisikia hizo, naamini hizo info, anaweza akazihamisha hizo documents na kwenda kuzificha mahali ambapo hapajulikani. Sasa issue inakuja pale ambapo Sandra ndiye mmiliki wa hizo mali, na kama ataondoka, baba yake atamwambia hivi, mwanangu, wewe unahitaji kuondoka hapa nyumbani, right? Yes, na hizi mali ambazo unataka kuniachia mimi ni mali zako. Je, ukienda huko mali zako nani atakayelinda? Kwa hiyo moja kwa moja Sandra hatakubali kuondoka kwa sababu mali anazo pale. Ataendaje mbali na nyumbani ambapo mahali ambapo mali zake zipo? Hawezi kuondoka. Kwa hiyo John kwa namna moja ama nyingine tayari ameshathink kwamba ni kama vile Sandra hahitaji kuondoka kwa kigezo cha kuweza kutetea mali kutoka kwa mzee kwamba zisije zikatapeliwa na Naomi. So akili yake moja kwa moja huenda nao ikaanza kufocus upande wa pili. Atafocus kwa nani? Kwa upande wa Suzy ni ngumu kwa sababu Suzy hana uwezo wa kufanya chochote, yaani ni mgumba in short. So anaweza akawa na think kwa Win kwamba unajua Win ni mtu ambaye maybe alinikea kipindi fulani, alionyesha support kipindi nina mawazo, tukaja tukanywa wote tukaamka hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo John anaweza kuanza kutengeneza kitu fulani hivi kwa Win, kuanza kupenyeza hisia za kimapenzi. Na muda huo ikumbuke kwamba huyo huyo Win ambaye anataka amfukuzie hapo mbele ndiye mtu ambaye kwa sasa King ameweka nafasi fulani hivi, ni kama kuna malumbano kati ya John pamoja na King yatakuja kuzuka kuhusu Win. Sasa sijajua hapo nyumbani mzee Tano akija kufahamu hilo jambo itakuwaje. Nadhani nimepata kitu hapo. Yes. Sasa mashabiki walio wengi wakasema hivi, kuna uwezekano Suzy baada ya kufahamu kwamba documents zote ama mali zote zipo chini ya usimamizi wa Sandra, atahitaji John na Sandra waweze kufunga ndoa ili aweze kupata nafasi. Yani tuseme hivi, even hata sio kufunga ndoa, I mean, tuseme ukaribu, yani wawe na ukaribu, wasitengane au wasiwe na malumbano, ili Suzy aweze kupata nafasi ya kuzipata zile documents, kwa sababu mzee Tano lazima atakuja kumkabidhi Sandra siku moja kwamba hizi document hizi hapa na mali zote za kwenye hii nyumba ni za kwako. Sasa maana yake ili kuzipata lazima apate upenyo aidha wa kuziiba na kufanya kitu chochote, na ameshaambiwa asing'ae kwenye chumba cha Sandra. So John anaweza kuhusika katika namna moja ama nyingine pasipo kujua, sometimes inaweza kuwa ni ngumu, lakini Win akatumiwa katika hiyo game. Nakumbuka kuna game alisema anaicheza na hatujui ni game gani mpaka sasa, kupo kuna ukimya wa namna hiyo hapo. So we must wait kwamba kuna kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwenye huu mgogoro ambao upo kwa sasa, na hatujui kweli Naomi amebadilika. Of course yeye alikuja kwa ajili ya fedha, hakuwa na nia mbaya na hii familia, na aliweza kutoa baadhi ya info kuhusu kipindi kile, maybe kipindi Semeni anahitaji kuzitapeli mali za kwenye umiliki wa watu wawili, kwa maana yeye na mzee Tano. So anaonekana hana hizo dodoso za kuweza kuitapeli, amini kumtapeli mzee Tano au kumtapeli Sandra. Sasa siku akija kuropoka kwa Sandra kwamba zile mali ambazo wewe unazizungumzia kwamba nitamtapeli baba yako ni mali zako, je, nitakutapeli wewe au nitamtapeli mzee? So kuna uwezekano hapo mbele Sandra na Naomi wakaja kuwa na maelewano mazuri, I mean kila mmoja akawa na maana mwenzake kwa sababu ya kufahamu namna ambavyo Naomi ana moyo safi. Tukija kwenye upande wa Abigail, mama yake na Suzy, anatamani kuweza kufanya marejeo na mwanae, wakae wazungumze, wasameane. Itafika wakati sasa itabidi aende kwa mzee Tano kuweza kuzungumza na mtoto wake ili awaweke mambo sawa, na kama ikatokea kuna mgogoro, basi kama kuna mtu atasikia mazungumzo walionayo kwamba nafahamu siri zako mwanangu, sitaweza kukuangusha, njoo tukae kwa pamoja. Yawezekana maybe kama atakayemuona atathink kwamba yawezekana kuna namna ambayo ipo kwa Abigail na Suzy, kuna kitu kikubwa ambacho kimefanyika na wanajua mambo mengi. Even King ameshagoma kuweza kumtetea au kuzungumza na Suzy kwa sababu ya ugomvi walionayo. Kila mtu ana hasira, mambo kama hivyo. Tukija kwenye concept kuhusu Semeni, tayari kimeshamramba na focus yake kubwa kwa sasa yawezekana ni kurudi kwa mzee Tano kuomba msamaha ili aweze kupata makazi au hifadhi ya muda ili maisha yake yakae sawa. Sasa sijajua kama itakuwa ni possible, hii ni ngumu sana. Anasema mwenda pole hajikwai, lakini Semeni katika kutembea kwake even hata kama ni taratibu tayari ameshajikwaa, hana pa kwenda. By the way, labda kama atasonga kwa Abigail kuomba msamaha pia akae hapo, yani bado, yani mambo ni magumu sana. Sijui atatafuta kitu gani, mimba alionayo sio ataitoa au atalea tu ajifungue mtoto asiwe na baba. Sasa huyu mke wake na mwanasheria feki hana mtoto, si ndio? Hajapata mtoto. Sasa sijajua inakuwaje, manake kama akikosa mtoto huko mbele ya safari anaweza kaanza kumkumbuka Semeni kwamba ningejiwaga tu ningekaa naye kwa sababu ana mtoto wangu hivyo na hivyo, alafu bahati mbaya Semeni akaamua kwamba hii mimba siwezi kuilea peke yangu, ngoja niitoe. Patakuwa ni patamu hapo, maana Semeni atakuwa ameamua aidha kuishi au kupoteza maisha. I think concept zimekaa kwa head na tunachopaswa kujifunza ni kwa namna ambavyo tunaweza tukatuliza mihemko ili kuweza kubalance hisia. Sandra amezungumza kwamba hawezi kuondoka na John kwa sababu mzee hayupo sawa kwenye mali, anahofia labda akiondoka atamwacha mzee katika namna moja au hivyo na hivyo, lakini bado imeonyesha kama kitendo kile kimeonekana kwa John si kizuri, yani ile sentence haimpatii mawaidha smart kwa head, so anaweza kashift. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini kwenye sentence ambazo tunaziongea, zinaweza zikawa ni ndogo kwa upande wetu, lakini kwa upande mwingine tukawa tunaleta madhara makubwa. Tumefurahi kuona Semeni kimeshamtafuna Mwanamke ameweza kuivunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe, ulimi wake mwenyewe umeweza kumfanya ajutie, analia aende wapi. Haya, mwenye kuweza kumsaidia jitokeze, aniambie tu Timothy, mimi nataka nimsaidie. Abigail kwa upande wake anaomba msaada. Sasa sijui nyinyi mnamshauri nini? Mimi cha kumshauri sina, manake alikaa akiwaza mali, ametegesha vimacho anasubiri kumtapeli mzee Tano ale agawane mali na Semeni, lakini mwisho wa siku amebaki mpweke. Hata mtoto wake pia ameweza kumkimbia. Mama ni nyoka, mtoto ni nyoka, kwa hiyo wote mle ndani hawawezi kukaa kwa amani. Nifike hapa kusema concept na analyzation ya leo na I think imefikia hapa. Tutameet kwenye another session.
Make sure na subscribe na like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates. I'm your Timothy. See you until the next time. Ciao.